Oye! Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi wote mliopo jukwaa kuu kama mlivyohudhurishwa na wazungumzaji waliopita, ndugu wananchi wa Namtumbo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, naomba niruhusu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha na kuturuzuku hai kushiriki jambo kubwa na la kihistoria siku ya leo hapa wilaya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa nichukue fursa hii kukushukuru wewe kwa kazi kubwa ulioifanya ya kuifanya sekta ya madini iendelee kung'ara siku hadi siku na kuja na miradi mikubwa ambayo itakwenda kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mradi wa leo uliouzindua, kiwanda cha uchenjuaji cha madini ya urani, kinakwenda kuanzisha safari ya ujenzi wa mtambo mkubwa wa uchenjuaji wa madini ya urani ambayo kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati hakutakuwa na mradi mkubwa kama huu, na kwa bara la Afrika ni nchi tano tu zitakuwa zina mradi ya aina hii, na sisi wananchi wa Namtumbo tumepata nafasi ya kuona mradi mkubwa huu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana, na hii ni baraka kubwa sana kwa wananchi wa Namtumbo kwa manufaa makubwa ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru sana Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kufanikisha upatikanaji wa vibali vyote na taratibu zote za kuanza mradi huu ambao umesubiriwa kwa miaka mingi. Mheshimiwa Rais, mradi huu unakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya madini na utakwenda kuchochea maendeleo ya wilaya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123 kifungu cha 105 kimeweka sharti la lazima la kutaka mmiliki wa leseni kuhakikisha anarudisha kwa jamii. Hivyo kanuni inaruhusu halmashauri kupitia viongozi wake kubuni na kuibua miradi ambayo itatekelezwa na kampuni hii. Mheshimiwa Rais, moja ya mafanikio makubwa itakuwa ni katika urejeshaji wa jamii na wilaya Namtumbo itanufaika vya kutosha juu ya uwepo wa mradi huu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu siku ya leo ni siku yako na nisingependa kuchukua muda mrefu, naomba sasa kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kukukaribisha rasmi uje uzungumze na wananchi wa wilaya ya Namtumbo, wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania wote kutokea hapa wilaya Namtumbo siku ya leo. Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze nasi.